Wakizungumza katika kilele cha siku ya sheria nchini, wadau hao wamesema uwepo wa mahakama hiyo utaondosha msongamano wa kesi za udhalilishaji mahakamani.
Tukiwa kama wadau ambao tunashughulikia masuala ya udhalilishaji katika wizara yetu, kwanza tumefarijika sana na tumefurahi sana kwa agizo ambalo alilitoa Mheshimiwa Rais kuwepo na mahakama ya udhalilishaji. Mahakama hii kwa kweli itasaidia zaidi katika kesi zetu ambazo watoto ambazo wanazipata. Kwa kweli ni muda mfupi nipo katika wizara hii, lakini tumegundua zipo kesi nyingi na kesi zinaishia tu na hatupati mashirikiano makubwa katika sekta nyingine. Kwa hiyo kuwepo kwa mahakama ya udhalilishaji itapeleka mbele kwanza hizi kesi zetu hukumu itatolewa.
Kitu muhimu ni commitments. Kila mmoja akijidhatiti na kufanya kazi ipasavyo kwa kila sehemu ambayo yupo, wale watungaji wa sheria wataziangalia sheria na wale ambao watekelezaji au watoaji wa hukumu nao naamini wakifanya hasa kile ambacho kinatakiwa kwa kuzingatia maadili, kwa kweli hili swala linawezekana.
Aidha, wamewaomba watendaji wa mahakama na jeshi la polisi kuunga mkono juhudi za serikali kupambana na udhalilishaji, huku akiwasisitiza viongozi kutoingilia kati kesi zinapofika mahakamani.
Niwaombe tu viongozi wenzangu, yale yanayofikia mahakamani tuziache mahakama ziendelee na utaratibu wa kisheria. Sisi tusiwe sehemu ya uvunjifu wa mihimili au wa sheria zinazounda mihimili hii mitatu.
Tuitumie nafasi hii ya uwepo wa mahakama tuhakikishe kwamba kesi zinafika katika vituo vya polisi. Niwaombe jeshi la polisi wahakikishe wanachunguza kesi hizi, wanahakikisha aliyekuwa ndiye anakuwa ndiye na aliyekuwa siye hawi anakuwa siye kabisa.
Nasra Hadhir, ZB.